Hakuwa hai, alikuwa ashakufa.
Faith Wanzila kwa sasa angekuwa anasubiri kujifungua malaika wake, ila hilo halikuwezekana kwa sababu alimpoteza miezi 2 kabla ya siku aliyotarajiwa kujifungua.
Shida ya mtoto wangu kutoka ni kwa sababu nilikuwa naji overwork na placenta yangu ilikuwa weak.
Faith ni mmoja wa wanawake ambao mimba zao huharibika wiki chache kabla ya kujifungua. Taifa la Kenya huwa na visa 193,000 vya watoto wanaozaliwa wiki chache kabla ya muda wao.
Of which 1,000 or 9.7% of all those births were preterm and or low birth weight.
Mkurugenzi wa afya Daktari Patrick Amoth amesema serikali inalenga kupunguza visa vya vifo vya watoto hao kutoka 21 kati ya watoto 1,000 hadi 12 kwa watoto 1,000 wanaozaliwa ifikapo mwaka wa 2030.
The UN Child Mortality Report of 2019 highlights that a child's first 28 days of life is the most vulnerable time of child survival. Newborns, especially those born preterm, face the highest risk of dying in their first month of life, with the current average global neonatal mortality rate of 18 per 1,000 live births.
Wizara ya Afya imebuni mbinu ya kuzuia vifo vya watoto njiti ikiwemo kutoa elimu kwa mama kuhusu mbinu za kuwalea kupitia mbinu za kangaroo. Akoth amesema hayo wote alipokuwa katika hospitali ya kuwahudumia mama na mtoto. Electin Odera, K24 TV.